Jambo mtazamaji, karibu katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, shirika la reli Tanzania TRC limelazimika kutolea ufafanuzi kuhusiana na taarifa kwamba treni ya abiria ya kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi mkoani Kilimanjaro kwa siku ya Jumatano lakini pia Ijumaa mpaka Jumatatu zimejaa. Hivyo basi baadhi ya abiria wamekosa nafasi ya kusafiri na treni hiyo. Mtazamaji, taarifa hizi zimeweza kuenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivyo basi shirika la reli Tanzania TRC limeweza kutoa taarifa, ufafanuzi wa kina kuhusiana na hatua hiyo, ambapo shirika la reli limetangaza rasmi kwamba linaongeza treni nyingine ya ziada kwa siku ya Jumamosi ambayo itatoka Dar es Salaam kwenda mkoani Kilimanjaro kwa maana ya kufika Moshi pale stesheni. Hivyo basi kwa wale ambao wamekosa nafasi katika treni ya Jumatano, Ijumaa hadi Jumatatu wanaweza wakasafiri na treni hiyo maalum ambayo imewekwa siku ya Jumamosi ikiwa na mabehewa 15. Tumsikilize kaimu mkurugenzi wa uendeshaji kutoka shirika la reli Tanzania TRC ndugu Focus Makoye Sahani ambaye anazungumza na abiria hawa ambao wanatajwa kwamba baadhi yao wamekosa nafasi kwenye treni hizo.
Tumeona kuna uhitaji mkubwa sana wa abiria. Kwa mfano kuna wale watu wa Moshi. Watu wa Moshi wanyoshe mkono. Watu wa Moshi. Sasa kuna watu ambao wamekosa treni ya Jumatatu, wamekosa treni ya Jumatano leo na ya Ijumaa. Kweli si kweli? Waliokosa na ya Ijumaa wanyoshe mkono. Sasa tunawaletea treni nyingine ya siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi tutakuwa na treni nyingine, special treni kwa ajili ya kwenda Moshi. Kwa hiyo itaondoka hapa Jumamosi jioni kwa ajili ya kwenda Moshi. Itafika kule Jumapili, itageuza kama kawaida na itarudi hapa. Hiyo treni ndio ile inayoenda Kigoma. Kwa hiyo badala ya kuikalisha hapa, tukaona tuwasevu watu wa Moshi kwa ajili ya uhitaji wa kipindi hiki. Kwa hiyo nitakapokuwa nimemaliza kuzungumza haya, watu wale waliokosa treni ya leo ya Ijumaa tatakiwa kukata treni ya Jumamosi ambayo nafasi zipo na mabehewa yako almost mabehewa 15. Kwa hiyo najua tutapata watu wengi sana. Kwa hiyo hata yule mwenzako aliyekosa usafiri kwa ajili ya Ijumaa, basi mwambie kwamba nafasi zipo kwa ajili ya Jumamosi. Kwa hiyo ningewaomba kwa niaba ya uongozi wa shirika la reli niwaombe samahani sana kwa usumbufu, lakini haya ni mapenzi yenu ya kutumia vifaa vyenu ambao ni mali ya serikali. Sisi ni watumishi tu. Watu wale wanaoenda Kigoma watakatiwa, badala ya kwenda Jumanne watakatiwa treni ya Jumatatu ambayo itakuwa imetoka Moshi. Kwa hiyo ikitoka Moshi itafanyiwa utaratibu hapa, zeni jioni inaenda Kigoma. Kwa hiyo tutakuwa na mabadiliko madogo hayo, lakini yatatangazwa vizuri zaidi na vyombo vya habari. Lakini kikubwa zaidi ni wenzetu, ndugu zetu, wateja wetu, wapendwa wetu, watu wa Moshi, tunaipeleka hiyo special treni kwa ajili yenu kwa siku ya Jumamosi.
Naam, mtazamaji, hili ni eneo la stesheni kama ambavyo nashuhudia ndugu zetu abiria sasa kwa kweli wana furaha mara baada ya kutangaziwa kwamba treni ya ziada imeongezwa siku ya Jumamosi na watasafiri kwa furaha kabisa wakiwa na treni hiyo ya Deluxe ambayo inatoka Dar es Salaam kwenda Moshi mkoani Kilimanjaro ikiwa na mabehewa 15. Sasa mimi nakuleta tu kuonesha namna ambavyo zoezi la ukataji wa tiketi linaendelea kama ambavyo unashuhudia. Ni foleni ambayo inahitaji pia uvumilivu wakati mwingine, lakini Watanzania wamejitokeza kwa wingi, wanakata tiketi kama ambavyo unashuhudia, wanakata tiketi kwa ajili ya kusafiri na treni hiyo ya ziada ya Jumamosi ikiwa na mabehewa 15 mtazamaji. Kwa hiyo kama ambavyo unashuhudia zoezi linakwenda vizuri. Wataalamu wetu unaweza kumuonesha pale wataalamu wetu namna ambavyo wanakata wanaendesha zoezi hili la ukataji wa tiketi kama ambavyo unashuhudia mtazamaji. Zoezi linakwenda vizuri kwa kweli. Sasa nitumie nafasi hii mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo kutolewa na shirika la reli Tanzania TRC kwamba limeongeza treni ya ziada, je, wananchi hawa wana maoni gani? Wanasemaje kuhusiana na hatua hii ya shirika la reli Tanzania kusikia kilio chao na kuongeza treni ya ziada kwa siku ya Jumamosi?
Tuna kila sababu ya kusema asanteni kwa jambo hili. Nadhani watu wengi miezi kama hii ya 12 watu wanapata shida wa kanda ya kaskazini, lakini sasa mmeturahisishia tena, mmesema kwamba Jumamosi tena kuna usafiri, maana watu wengi walikuwa wananungunika kwamba wangekwama, lakini sasa watu wataenda makwao kula sikukuu na wazazi wao. Mungu awabariki kwa hili.
Tunawapongeza sana shirika la Reli Tanzania kwa huduma waliotuletea.
Tunaenda kwa bei nafuu, tutafika salama, tofauti na usafiri wa vyombo vya barabarani. Sababu vyombo vya barabarani kuna ajali za hapa na pale, kuna mvua hizi zinanyesha, kwa hiyo usalama kidogo unakuwa ni mdogo. Ila tuwapongeze, tulikuwa tumekwama asubuhi kwa usafiri wa kuondoka Ijumaa, lakini tuliendelea kusubiria, hatimaye uongozi umefanya marekebisho na tumepata usafiri wa kuondoka Jumamosi.
Nawashukuru sana, kwanza napenda kuwapongeza sana. Hapa nilikuwa nimeshaanzisha kilio kikali. Jumamosi tumekuja tuambiwe Jumatano, kaja Jumatatu, Jumatano, siku ya tatu leo hamna chochote. Kwa kweli tukasema tunalala hapa hapa. Kama kile Christmas, safari Christmas tarehe 25 haiwezekani. Tunataka tukakeshee nyumbani bwana, hatuwezi kukaa huku.
Binafsi mimi nilikuwa nishafika kwa ofisi za Kilimanjaro kukata tiketi. Wakaniambia kuna treni inaenda Moshi. Kwa kweli nilifurahi, niligairi pale pale nilikuwa nishaingia ofisini. Nilirudi kuja kufuatilia tiketi, jana kulikuwa na mvua nikashindwa, ndo nimekuja leo.
Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, haya ni maeneo ambayo ndugu zetu abiria watakuwa wakitoka hapa Dar es Salaam na kuelekea kwenye maeneo haya tofauti ikiwemo Moshi, wengine wanakwenda Mwanza, wengine Mpanda, Katavi kule, Kigoma. Nikiripoti kutoka hapa Kamata Stesheni jijini Dar es Salaam, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.